Fabricated.
Visa vya wakazi kuumwa na nyoka na nge kaunti ya Marsabit vimeongezeka na kuathiri maisha ya wakazi ambao huhama kutoka eneo moja hadi lengine kutafuta malisho kwa mifugo wao. Joto jingi linaloshuhudiwa kwa sasa limeathiri hali zaidi, huku zaidi ya visa 20 vikiripotiwa katika kituo cha matibabu cha Kagi, ilhali visa visivyoripotiwa vinakisiwa kuwa zaidi, kwani baadhi wamepoteza maisha. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 15 alijipata pabaya baada ya kuumwa na nyoka wakati akichunga mifugo kabla ya kupata matibabu saa 6 baadaye. Iliwalazimu maafisa wa afya kutoka kituo cha matibabu cha Kagi kusafiri kilomita 37 kumpa matibabu.
These are very common challenges. Snake bites are frequent emergencies that are common in this area. And usually, without the help of such organizations like SOS, it would have been very difficult to reach and attend to these emergencies. However, for today, this is a lucky patient whom we have attended to. However, in usual circumstances, without the help of organizations like SOS, it is usually left to nature to take its course, and most of the times we keep losing lives in such an environment.
Is being given an injection to neutralize the scorpion poison.
Kijana huyu wa umri wa miaka 5 pia alifikishwa kwa kituo hiki cha matibabu cha muda baada ya kuumwa na nge alipopata matibabu ya kukabiliana na sumu.
And
Hii ya nyoka.
Kwa mujibu wa waziri wa afya kaunti ya Marsabit, utoaji wa huduma za matibabu umeathiriwa na ukosefu wa fedha.
The county government of Marsabit has put 1.065 billion shillings in the sector of health, but 750 million shillings go to recurrent, while 315 million is going to development. And it is well distributed across the 20 wards across the county. And therefore, the amount of money that we have is not enough.
Eneo la Marsabit ni mojawapo ya maeneo yanayoshuhudia ukame nchini kutokana na joto jingi.